Sababu wanaogopa rais aliyestaafu. Lakini wengi wetu tunashukuru Mungu sababu alitupea hekima, akatupea nguvu ya kuweza kusimama na ukweli, na tukasema hatutafuata Uhuru Kenyatta sababu Uhuru Kenyatta sio Mungu, ni binadamu kama sisi, na tutamfuata na kuelekezwa na Mwenyezi Mungu. Tufanye yale ambayo ni ya muhimu, sio kwa William Ruto, yale ni ya muhimu kwa taifa na jamii zetu zote. Na nimefurahi kwa yale ndugu yetu Faruk amesema hapa, hata kutujumuisha hapa kufanya Thanksgiving service, ya kuwa amani tunayoishi nayo sio hapa Bonde la Ufa, lakini Kenya mzima ni amani ambayo ni lazima tuendelee kuipalilia na kuichunga na kuihifadhi. Na ukiona sisi na ndugu yetu naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ndugu yangu Mheshimiwa Ndindi Nyoro na wale wengine wote kutoka Mlima Kenya tuliosimama imara, tukasema tutasimama na William Ruto, tutasimama na ukweli, ni sababu sisi ni wapenda amani, na hatukutaka hata jamii yetu ya Mlima Kenya tuuje siku moja tuambiwe sisi ni waongo, na ndio tukasema tutasimama na ukweli, ili ukweli ukisimama uongo ujitenge. Na nafikiri tarehe 9 Mwenyezi Mungu alituongoza na ukweli ukajidhihiri Kenya yetu, na ndio tunajivunia leo ya kuwa rais wetu ni William Samoei Ruto, naibu wake wa rais ni mtu ambaye alikuwa amepangiwa. Saa hii huyu Rigathi Gachagua mnaona hapa, angekuwa jela huyu, angekuwa Kamiti. Si huyo ni Mwenyezi Mungu? Mtu alipangiwa kuwa Kamiti, sasa ndiye naibu wa rais. Na mimi nataka niseme leo, wale wote waliotudhulumu, wale waliotutesa, wale waliotufanya maovu, wale waliotuonyesha madharau, wakamuonyesha mpaka naibu wa rais ambaye ni rais wetu madharau, hao wote tumkaribishe Mheshimiwa Sonko. Si mnajua hata yeye aliteswa? Si mnajua alinyang'anywa mpaka kiti huko Nairobi, akatiwa baridi kidogo, lakini mwishowe alikuja akafanya kazi na sisi. But I wanted to say, kwa wale wote waliotufanya hayo maovu yote, wakamdharau rais wetu William Ruto, hata kwa wale ambao ni watoto wetu hapa nyumbani, na najua wako wenye walikuwa kwa serikali iliyoondoka, nataka niseme mjue, sababu sisi ni watu ambao tunamcha Mungu, watu tunaopenda amani. Serikali ya William Ruto haitakuwa ni serikali ya kulipisha kizazi, itakuwa ni serikali ya kuunganisha watu wote na kuhakikisha ya kuwa watu wote wanaishi kwa amani, kila mtu anafanya kazi yake bila kusumbuliwa na mtu yeyote. Kwa hivyo wale walikuwa kwa serikali, mtu asikae na wasiwasi, mtulie na mtu aendelee na kazi yake. Lakini kitu nitawauliza, especially wa public servants, mtazoea ukweli. Hiyo mtazoea. Mtazoea kusikia na pia kusema ukweli. William Ruto sio mtu wa kuambiwa uongo. Nimepewa ng'ombe hapa, nasikia inaitwa Cheboit. Sasa nimeuliza deputy governor, hii Cheboit si ni masikio kubwa? Akaniambia ndio hiyo. Nikauliza, yaani mumeniangalia mkaona niko na masikio kubwa? Lakini nimeambia deputy governor, hiyo masikio kubwa hii yangu ni ya kusikiza ground, kusikiza mahali iko shida ya raia.